Nakuanga nimemwamini yangu yote. Sinanga boy mtamu kaa huyu. Na huyu mbona ananicheza? Hmm? Hebu nitamuuliza, acha tarudi. Namwongoja tu hapa kwa njia. Akifika tu hivi, naanza kumuuliza maswali zangu. Inaniuma sana. Sijui nifanye nini hata. Hata siamini.
Ah! Eh?
Ah, aki wewe babe, mbona unafanya hivyo?
Ai. Ah. Nimekushtua.
Mm.
Ah, mama alikuwa amenituma kwa soko hivi. Nianze vitu tukae kwanza chini.
Poa.
Eh?
Sawa.
Mama alikuwa amenituma kwa soko nibaishe mahindi. Sasa
Na hujapata?
nilikuwa naenda kwa soko nikamwa nipite nje ya chini manze.
Mhm.
Eh? Sasa niambie iko walai nimekumisi manze.
Hata mimi nimekumisi pia.
Eh.
Eh.
Alafu
Jana ulikuwa wapi usiku?
usiku.
Eh?
Sasa nilikuwa tu kwa nyumba hapo hivyo nikilala. Nilikuwa nimekungoja hivi hata upatikani.
Ah, nilikuwa busy hivi kiasi, nilikuwa napikia mamangu alikuwa mgonjwa.
Mamaka alikuwa mgonjwa.
Eh.
Wa, pole. Sasa tufanye aje leo? Sasa rada ni gani?
Acha leo nitahepa, najua hiyo ugonjwa itamzidi usiku.
Eh.
Sasa kizidi tu hivi nakuja.
Fiti.
Ama
Si nilikwambia lazima tutafute mtoto, si ndio?
eh, lazima tu, lazima tu mtoto naye lazima akue.
Nilikwambia. Unajua sasa hii Kenya inakimbia mbio, lazima tutafute kamtoto.
Eh, hauwezi dedi bila mtoto, si ndio?
Bila mtoi, sawa?
Nitakuja hivyo usiku.
Cheki, nichoree usiku kitu saa 2 hapo hivyo.
Hmm.
Alafu hiyo rada tuichafue, alafu saa hiyo tutaona next, sawa?
Sawa, nitakuja.
Wewe fika fiti.
Wacha sasa mimi nifike huku.
Fiti.
Sawa.
Na ukao mapema kamili tu hivi saa 2 kamili, sawa? Ya fiti.
Haya, sawa.
Huyu lazima, Wanasemanga mtaka cha mvunguni sharti atoe nguo. Lazima nitatoa nguo. Hmm? Acha nifike kwa soko hapa hivi niende nione venye kuko manzi. Lakini huyo najua mjini.